Hakika unaweza kusema mambo ni mazito kwelikweli kwa Young Africans, kwa maana siku ya kwanza leo wamepoteza mchezo toka ligi kuu ya soka Tanzania bara ianze msimu huu. Hii ndiyo mara ya kwanza Young Africans wanapoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Usilolifahamu, kwa mara ya mwisho Yanga walipoteza mchezo dhidi ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi. Lakini kwa msimu huu Yanga walipoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Augsburg, hawajapoteza tena mpaka leo. Lakini yako matukio mengi ya kuzungumzwa hapa. Ikumbukwe Yanga leo ndio kwa mara ya kwanza pia wanapata kadi nyekundu msimu huu. Yanga pia ni kwa mara ya kwanza wanapoteza clean sheet msimu huu. Mambo yako hivyo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Godlisten MURO, mambo vipi?
Bwana Cisco, niko salama, weekend iko njema.
Uko vizuri?
Kwa watu wa football tunasema ndio weekend iliyochangamka.
I say?
Arsenal tumepoteza mchana,
Ndio.
mazingira Young Africans wamepoteza. Taswira ya football inakuwa nzuri pale ambapo mambo hayatabiriki.
Ndio. Okay.
Umenielewa maana yangu?
Yeah.
Taswira ya football inapendeza wakati mambo yakiwa hayatabiriki.
Ndio.
Mambo yakitabirika, taswira ya football inapoteza mvuto.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naiona ni weekend yenye mvuto.
Sawa.
Naam.
Bana, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yasiyo na shida wala shaka yoyote, na Godlisten MURO ndiye ambaye atatupa ufafanuzi mzuri wa kile ambacho tumekiandaa, lakini kubwa zaidi tunataka kutazama Young Africans ambayo mara ya mwisho ligi kuu ya soka Tanzania bara walipoteza dhidi ya Azam FC, na leo pia wamekwenda kupoteza dhidi ya Azam FC, wana lambalamba waka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi. Godlisten MURO, mwalimu Tausi amepokea kijiti na amekwenda kukitendea haki mbele ya mwalimu Gamondi.
Naam. Yes.
Umeona pila limepigwa, Young Africans wanalazimishwa kupoteza mchezo na wamekubali, wamepoteza mchezo bao 1-0. Unadhani na kufikiri mwalimu Tausi alikuwa bora wapi kimbinu na kumweza mwalimu Gamondi wa Young Africans?
Yes, Cisco, nafikiri binafsi nasema miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zina mvuto wa aina yake.
Okay.
Kuanzia ubora wa kimbinu wa makocha ndani ya kiwanja, bado ulikuwa unaweka mzani kwa Young Africans kuwa timu bora namba moja kiwanjani, kwa sababu ukichukua mzani wa mchezaji mmoja mmoja dhidi ya Azam bado unaona Yanga alikuwa favorite.
Ndio. Very sure, Muro. Okay.
Hata wangeshinda mchezo bado unasema isingekuwa surprise, lakini si rahisi kwa sababu football inahitaji heshima yake.
Yeah.
Kwa maana ya kile ambacho kilikuwa kinapatikana ndani ya kiwanja, kwangu mimi kilikuwa bora. Kumbuka Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huu, sio kwamba Azam, kwa sababu mchezo unafanyika Azam.
Ndio.
Azam pale ndio amekuwa mwenyeji, ndio maskani yake, lakini mchezo huu Yanga ndio alikuwa ndio timu inakwenda kama timu mwenyeji kwenye mchezo.
Yes. Ndio.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo labda wengi watakuwa walikuwa labda hawajavifuatilia, kuna kitu ambacho huwa anakifanya pale Azam kinaitwa libero ama weakness and strength. Nilikifanya leo saa 8 mpaka saa 9, kwa maana huwa tuna highlight matukio yanayoonyesha uimara wa timu fulani na udhaifu wa timu fulani, hasa kwenye michezo mikubwa.
Ndio.
Tulifanya hivyo kwenye mchezo wa dabi ya Simba na Yanga, tukafanya hivyo kwenye mchezo huu wa leo mchana wa saa 8 mpaka saa 9, na tuli highlight miongoni mwa matukio ambayo yalisababisha Young Africans yakaruhusu bao moja dhidi ya Azam, mchezo wa ngao ambao alishinda 4-1.
Okay. Yeah. Ndio.
Move ambayo ilianza kwa Jhonier Blanco kwenda kwa Jibril Sillah kwenda kwa Faisal, ilikuwa inaonyesha Yanga katika mstari wao wa ulinzi mara zote wanapokuwa wana dominate team pinzani, wanaitawala timu pinzani kwenye eneo la possession, mstari wao wa ulinzi wa mwisho huo unasogea kabisa na duara la katikati ya kiwanja.
Yes. Ndio.
Ukiipata timu ambayo itatamani kuziona hizo njia na kuzitumia, inakuexpose, inakuanika, inakuacha unakuwa wazi na unaonekana kuna magepu.
Ndio. Yes. Okay.
Kitu ambacho amekifanya Nasoro Saadun kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi Young Africans na kuruhusu pasi moja ambayo ilipenetrate katika korido ile, ni kitu ambacho kwa Young Africans huenda timu nyingi walizocheza nazo msimu huu walikuwa hawawezi kutumia hizo korido, japo walikuwa wanaziona ambazo zinaenda kufungua nyuma ya safu yao ya ulinzi.
Yeah. Okay.
Lakini walau kwa labda tunaheshimu wale watu wanaitwa video analyst, tactical analyst, performance analyst, wachambuzi hawa wanaokuwepo katika mabenchi ya ufundi ya hizi timu.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema labda kuna homework kubwa Azam walifanya kuamua kufanya hivyo.
Yes.
Mipira mingi kama unakumbuka, hata kina Mtasingwa, kina Akaminko walikuwa wanajaribu kutaka kuipiga nyuma ya mstari, iwafikie kina Nado, iwafikie kina Saadun, iwafikie kina Sillah.
Ndio.
Bahati nzuri wamefanikiwa katika nyakati ambazo Unaweza kusema katika wanamichezo 100 labda 98 wanaweza wakakubaliana na kila kitu kilichofanyika kuanzia maamuzi ya Ahmed Arajiga alichokifanya bwana Ibrahim Bacca miongoni mwa mabeki nguli, na nataka ni declare kabisa kwa mashabiki wa Young Africans, sio eneo la kumnyoshea kidole.
Yes.
Hichi ni kitu wanafanya kina Ramos, hichi ni kitu wamefanya kina Thiago Silva, wamefanya kina Rio Ferdinand, kina John Terry, kina Victor Costa, kina Boniface Pawassa, kina Nadir Haroub Cannavaro.
Okay.
Yani hauna option ya ziada katika nyakati zingine ambazo unasema kwa nini asinge. Kumbuka yule anawaza ndani ya sekunde 2, anatakiwa i rescue team.
Yeah.
Ibra Bacca si tu kwamba alikuwa mtu wa mwisho, hata asingekuwa mtu wa mwisho, sheria Foul and Misconduct, sheria namba 12 katika zile sheria 17 za International Football Association Board IFAB inazungumza ukimzuia mchezaji aliyekuwa anaelekea kufunga bao ama yuko kwenye direction ya kwenda kwenye goli lako, either kwa kuushika mpira ama kwa kumfanyia madhambi ambayo anasema offense that is punishable by free kick or penalty kick, yani madhambi ambayo yanaadhibiwa kwa free kick, mpira wa kutenga nje ya boksi, ama penalty kick, mpira wa kutenga ndani ya boksi.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Anasema mara nyingi ni katika zile category za either yellow card ama red card. Hii huwa inaingia kwenye red card. Kwa hiyo kwa maana ya maamuzi ya Arajiga alikuwa hivyo, japo tumeiba kidogo, tutaizungumza vyema, lakini unazungumza mazingira yaliyosababisha Young Africans kufanya makosa yaliyozaa wao kuwa pungufu na end of the time kushindwa kuhimili ile mikiki mikiki kama ambavyo wanakuwa wametimia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa Azam bado naona walicheza the way ambavyo Tausi nimemuona nyakati hizi anapocheza, yuko very direct.
Ndio.
Rejea bao la Azam dhidi ya Coastal, pasi moja Faisal nyuma mstari wa kati ilivunja vunja Saduni akabaki na Lami Kilawi na Lei Matampi akafunga bao.
Ndio. Yes.
Lakini niseme tu pamoja na Yanga kubaki pungufu, bado mtu ungekuja kuitazama mechi na kuona kinachoendelea usingeweza kuamini kama kuna red card imepatikana. Tena nyakati nyingi za mchezo Azam wakawa ndio wanasafa kwenye mchezo, wao ndio wanakaba sana kwenye mchezo.
Yeah.
Hiyo ndio ilionyesha ukomavu uliopo katika wachezaji wa Young Africans, kwa maana pamoja na kuwa wako pungufu, bado madhara ambao walikuwa wanaleta wakifika kwenye third ya mwisho, theluthi ya mwisho kule kwenye upande wa Azam, unaona walikuwa na madhara makubwa.
Yes. Ndio.
Kibabage amekosa bao ambalo ilikuwa ni pullback ya Mzize, alikuwa anaweza kuchagua engo, lakini ndio hivyo, kuna wakati papara inatokea, pressure iliyokuwa nayo kutaka kusawazisha. Amekosa bao Aziz Ki katika mpira ambao ulipigwa ndani, ambao alikuwa tena katika mguu wake akauparaza badala ya kushuti vizuri.
Yes.
Max Nzengeli alicheza 1-2 na Azizi, akaingia paka kwenye sita, anatafuta far post, engo ilikuwa ngumu, akaupiga mpira mbali.
Yeah.
Lakini so far so good, ni mechi ambayo Tausi anaweza akasifiwa kwenye kitu kimoja, calmness, utulivu wa kiakili wa wachezaji wake kwenye mchezo huu.
Ndio. Okay.
Labda mawazo yake yalikuwa ni tulizeni mechi, hold mpira, hakikisha mna possess nyie, msiwe na haraka ya kukimbia kimbia baada ya lile goli na baada ya red card.
Yeah. Yes.
Mabadiliko yalifanyika Cisco. Kama unakumbuka second half, Boka anatoka anaingia Kibabage, Chama anatoka anaingia Duke Abuya, baadaye anatoka Azizi anaingia Pacome Zouzoua, baadaye anaingia Musonda, ameingia Mzize na kadhalika.
Ndio. Yes. Anaingia Pacome. Yeah.
Lengo nafikiri kwa Gamondi ilikuwa ni kuongeza watu ambao wanaweza wakasuffocate, wakawakosesha pumzi wachezaji wa Azam katika eneo la nyuma na eneo la kiungo mkabaji. Ni kweli kuna movement Pacome amezifanya nzuri, kuna movement Mzize amezifanya nzuri ambao angeweza akatengeneza bao kama Kibabage angeweza kuwa na utulivu wa kufunga.
Ndio. Yes.
Kwa maana ya kile anachokifanya Gamondi siku zote, bado pamoja na kuwa pungufu amekifanya kwa 100%.
100, okay.
Kilichokosekana, nani alikuwa mfanisi kwenye zile nafasi? Kwa sababu ni nafasi ambazo hata Azam hawajazitengeneza, nafasi ambazo zilikuwa zinauma kama zile ya Kibabage, ya Aziz Ki, unaigusa ya nani?
Ndio.
Ya Max Nzengeli.
Yes.
Hizo nafasi tatu ambazo zilikuwa zinaumiza. Yaani kama wewe ndio uko kwenye benchi la Azam unashika kichwa, hapa nimeponea chupu.
Chupu chupu.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo labda unaweza kusema vilikuwa vinaleta utamu wa hii mechi, kuna baadhi ya wachezaji wameibuka na ukomavu kwenye mchezo husika.
Yes. Ndio.
Unaona namna ambavyo Msindo kuna wakati alitengeneza movement zilizokuwa bora, Mtasingwa kwenye eneo la kiungo na Akaminko, wote game kwao.
Yeah.
Wamecheza kwenye dabu ya chini ambao wakiwa katika ubora wa hali ya juu.
Okay.
Naona Mtasingwa nafikiri na Akaminko, ndio maana kati ya wawili wao niliamini mmoja wapo atakuwa man of the match, na ni kweli Adolf Mtasingwa kaenda kuwa man of the match kwenye mchezo huu wa leo.
Yes.
Kwa so far so good, unaweza kusema Tausi amejaribu kuwa direct akapata bao.
Okay.
Baada ya hapo akajaribu kufanya game management, tunza nishati, kimbia kwenye maeneo yanayohitajika tu. Wakaacha watu wawili tu ambao wanaweza wakatoka kwenye speed, akabakia Nado pamoja na Nasoro Saadun, ndo akawa wanatumwa kwenye zile moment ngumu za kukimbizana kimbizana.
Ndio. Yeah.
Lakini binafsi ukitazama hichi ambacho kinatokea Yanga, kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao tangu ligi imeanza, sio?
Okay. Yes. Yeah.
Kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao tangu walivyocheza na Azam kwenye ngao fainali, wanashinda 4-1. Lakini kwa mara ya kwanza Cisco wanatoka kiwanjani bila kufunga bao.
Yes.
Unakumbuka sio mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Kwa TS, kwa Augsburg walifunga moja, wakaruhusu mawili.
Ndio.
Kaizer walifunga manne, TS Galaxy walifunga moja.
Ukicheza na Kaizer Chiefs ukashinda 4.
Mechi zote za preliminary za kufuzu kwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League dhidi ya Vitalo, dhidi ya CB, kila mechi wamefunga bao.
Yes.
Ngao wamefunga bao kuanzia na Simba na yale manne ya Azam. Njoo kwenye ligi hakuna hata mchezo mmoja kuanzia Ken Gold, Kagera Sugar, JKT, Pamba, sio Coastal, Singida Black Stars wamefunga bao. Kwa hiyo vitu karibia vitatu vimekwenda kukamisha kwa wakati mmoja. Clean sheet, namba 2 kuruhusu bao, namba 3 kutofunga bao kwa mpinzani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho wakati mwingine ni positive, ni kitu chanya kwa coach kama Gamondi na wenzake kina Musa Ndao na kadhalika, kuona mazingira mapya.
Yes. Ndio.
Kumbuka ndiyo Novemba, wameianza Novemba kwa staili hii.
Yeah. Yes.
Novemba ambayo ina michuano ya CAF Champions League, ambao Novemba hii ndiyo hatua ya makundi inaanza mwishoni mwishoni mwa Novemba. Kwa hiyo wanaanza sasa kuipata ile testi ambayo unaweza kusema inasababishwa na vitu vingi sisi.
Yes.
Tumeona Gamondi akiwa analalamikia ratiba kulingana na fatigue wanaoipata wachezaji wake. Kulalamikia ratiba sio tunasema ni jambo moja, lakini unakabilianaje na huo mkusanyiko wa michezo mingi ndani ya ratiba, hilo ni jambo ambalo tunasema linabaki upande wako.
Yeah. Ndio.
Wachezaji wengi unaona wanaweza kuwa wanakosa fitness kwa sababu ya wanatoka injury. Boka kacheza leo katolewa.
Yeah.
Mechi iliyopita na Black Stars alianza akatolewa. Umemuona Ibra Bacca pamoja na kufanya madhambi leo na kuondolewa kwa kadi nyekundu, maanake unaongelea watakwenda kumkosa katika michezo mitatu mtawalia, sababu ni straight red card.
Yes. Yeah.
Unamtazama upande wa kulia ambao labda anakuwa na Nkane sometime yao Kuasi anamkosa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona compilation ya vitu vingi ambavyo wakati mwingine ndio vinakuja kuzaa sasa hichi ambacho ukikutana na mpinzani ambaye akakuonyesha kwamba anaweza nika utilize pale, anaweza akakuadhibu kwa kiwango hicho.
Yes.
Kwa hiyo so far so good. Mimi naweza kusema ni heshima ya mpira na mpira umetenda haki, kwa maana ambaye alijiandaa kucheza mpira kimbinu amefanikiwa kushinda katika eneo hilo.
Yes.
Kwa hiyo obvious hata Gamondi unaona ile imetokea incidents kama zile za foul na kadhalika, kuna nyakati ulikuwa unaona unasema okay, hii ni football. Sio nyakati zote unaona anakwenda kuwa pressurize waamuzi.
Yeah.
Naam.
Na mbali na mchezaji ambaye amepewa kadi nyekundu, Ibrahim Abdullah Bacca, umejaribu kumtetea vilivyo kweli kweli.
Yes. Yeah.
Umesema kwamba hastahili lawama zozote zile, kwa maana inatokea kwa kina umewataja kina Nadir Ali Cannavaro hapa, umewataja pia wachezaji wengi wakubwa kina Ramos pamoja na wale ambao
Kina Ferdinand yao, kina Ramos, yes. Yeah. Walishatengeneza daraja la juu kabisa.
walishatengeneza majina makubwa sana na daraja kubwa kwenye mpira wa miguu.
Kabisa.
Hakuna mchezaji mwingine yote ambaye labda anastahili kubeba zigo hili la lawama, kwa sababu shughuli ikiharibikaga bwana, lazima kuna mtu jumba bovu limwangukie.
Sisi kwa umezungumza vizuri, na ndio maana tulizungumza mwanzo. Huwezi ukasema hutarajii, kwa sababu kila mtu ana hisia zake.
Yes.
Lakini sitamani kuona kuna vidole vitanyooshwa kwa Ibra Bacca kwa alichokifanya na kusahau mengi bora ambayo anaifanya kwa ajili ya timu.
Okay. Mengi mazuri ambayo ameyafanya. Very sure.
Tukubali, mpira ni mchezo wa makosa.
Yes. Ndio.
Unasababishwa ufanye makosa, haujitakii kufanya makosa.
Yes.
Yaani hakutaka yeye kufanya vile. Umekamatwa kwenye mbinu, mmekaba kwenye high line, imepigwa through ball.
Yes.
Aende kufunga ama nifanye jitihada, akiamini labda kwa utashi wa mwamuzi, labda naweza nikapewa yellow nikaendelea na mchezo, kwa nini nisishike?
Bahati mbaya akahukumiwa na sheria namba 12 kwamba denying an opponent, sio kumzuia mpinzani wako ambaye tunasema goal scoring opportunity, kwa maana nafasi ya kwenda kufunga bao hasa akiwa anaelekea kwenye direction ya goli lako, bila kujalisha ulikuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye laini ama ulikuwa ni mchezaji wa pili kutoka mwisho, wa tatu kutoka mwisho.
Yes. Ndio.
Kwa kile ambacho kinafanyika ni makosa yanayofanyika na wachezaji tofauti tofauti katika pressure ya mchezo kama hiyo ambao hauwezi ukaizuia.
Ndio.
Ndio maana red card zinakuwepo kwenye mfuko wa mwamuzi, yellow card inakuwepo kwenye mfuko wa mwamuzi, filimbi inakuwepo kwa ajili ya kutoa tunasema kutoa maelekezo ya nini ambacho kinapaswa kufanyika. Kwa hiyo kuhusu Bacca, lakini hicho ulichouliza namba 2 kuhusiana na nani anabeba zigo la lawama, jumba bovu la mwangukia nani?
Yes.
No thank you. Kwenye miongoni mwa zile quality bora za good team, team bora ina zile sifa kuu tano.
Ndio.
Kuna ile sifa namba 4, sio? Wanasema collective effort, kwa maana ya we win as a team, we lose as a team.
Yes.
Tunashinda kama team na tunapoteza kama team.
Na tunapoteza kama timu.
Iliyopoteza ni Yanga yote iliyokuwa uwanjani, kwenye benchi la ufundi, mashabiki, viongozi.
Yeah. Ndio.
Ukianza kuchagua mmoja mmoja kama ilivyotokea Simba kwa baadhi ya viongozi wao kuanza kunyoosha kidole kwa mchezaji na mchezaji, unaivuruga timu. Na kama hautapata kocha mwenye ukomavu wa kiakili, unakwenda kuigawanya. Unakumbuka alichokifanya Fadlu Davids?
Yes.
Straight alichofanya nini? Kati ananyoshewa kidole Musa Pimpin Kamara na aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa wa ngazi ya juu wa Simba, alichokifanya mechi iliyofuata ilikuwa na Tanzania Prisons Sokoine, akaanza Kamara.
Yeah.
Ndio ukomavu wa kocha unaotaka. Kwa hiyo namtarajia Gamondi kwa kazi kubwa atakao kwenda kuifanya, kupoza saikolojia ya timu.
Okay. Ndio.
Kumbuka ni timu ambayo ilikuwa imeshazoea honeymoon.
Okay.
Maisha ya honeymoon ya fungate unayajua bwana Sisco.
Very sure.
Siku hata 5 hazijapita, uliyaishi. Muda wote unaona kila kitu kinakwenda. Huoni mende, huoni nzi, huoni panya.
Ndio.
Kila unachokiona ni matunda mazuri, juisi kwenye friji, chai ya maziwa, mtori pembeni.
Sawa. Ndio. Okay.
Sasa Yanga walikuwa wanaishi maisha haya. Kutoka pale na kurejea sasa kwenye saikolojia yao ni jukumu la mkufunzi mkuu kwenye benchi la ufundi, Miguel Angel Gamondi. Wanamuita Master Gamondi. So far so good.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha, mimi pamoja naye Godlisten MURO, lakini nguvu kubwa tunapewa na Jabaya Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 4, siku 3 au siku 5. Mzigo wako unakuwa umeshaupokea. Lakini si kupokea tu mzigo, gharama zake ni kitonga, yani mseleleko. Fanya maamuzi sasa ili uweze kupata mzigo wako ukiwa kwenye hali nzuri. Kutoka China kuja Tanzania ni kama kutoka Gongo la Mboto kuelekea Mbagala. Kwa siku hizi mambo ni mwake mwake. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Odo Nuru. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri.
Naam.
Nini hasa ambacho kimechangia Young Africans kupoteza mchezo huu kwenye dakika 97 za nyongeza? Nadhani umepata kuelewa. Na wewe pia unaweza comment, lakini usisahau pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwa heri.